Tanzania, the boxing champion of the heavy lightweight, Karim Mandonga Mtu Kazi, victorious with his punches. You've known him. You have hoped to watch him win another one. Kenyan soil seems to love this young man. Kenyans love his performances. He came here, he won with Sugunyo. He's come back with one from Asia Sahara called Murunga Munga, and the man has won once again. The champion of the night, the man of the moment, Karim Mandonga.
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa Watanzania wote, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa watu wa Kenya wote. Mungu awabariki watu wa Kenya, Rais wa Kenya Mungu ambariki, Rais wa chama cha michezo ya boxing Mungu ambariki. Nashukuru sana Mandonga Mtu Kazi, leo nimefika taifa hili la Kenya na nikaonyesha juhudi zangu, na hii salamu yote inakuja Daniel Wanyonyi, Daniel Wanyonyi, leo umepewa mzee wewe, mimi na kazi na wewe, nakuja tena Kenya, nakuja kushughulikia wewe. Nimesikia maneno yako una chochi. Kawaida mimi najua kuongea na najua kutenda. Huyu Rukia hii gemu leo Mungu kamsaidia mpaka kafika ile raundi ya 10, lakini alikuwa anapoteza maisha wakati wote, muda wote. Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kazi. Namshukuru Mega Semunyu, nashukuru DSTV na wananchi wa Kenya wote, maana Wanyonyi alikutana ile ngumi ya Sugunyo iliyotoka Ukraine, na huyu Lukyamuzi nilimwambia jina lake mpaka leo anaitwa Lukia, kwa sababu pia nilijua tu kivyovyote atake anapigwa, anataka anapigwa, yani kachomoa raundi hii kamaliza. Mungu ambariki, aendeke Uganda kwao akasali akikesha. Bombardia akazikutana na Mandonga, anajua alikuwa anasikia mzigo. Kama Wanyonyi alikuwa anaona kaburi, hata huyu Lukyamuzi ameona shughuli yangu. Mandonga anajua kuchochi na anajua kusukuma ngumi, mtu ya kazi, akitaka muda wote na wakati wote, hata akitaka raundi iongezwe sasa hivi mbili, tuweke mkanda pembeni, kipigo kinamhusu pale pale tu.